Mungu akionyesha ya kwamba agano lililofanywa mlima Sinai haliwezi kukaa mahali pamoja na agano lililofanywa katika mlima Sayuni ambapo Yesu, sikiliza, lile agano la mlima Sinai, Musa alipanda akapokea zile amri 10. Alipopokea amri 10, kitabu cha Wagalatia kinasema lile agano linafananishwa na Hajiri. Maanake zile amri 10 katika mlima Sinai Mungu alikuwa akizifananisha na Hajiri pamoja na mtoto wake ambaye ni Ishmael. Lakini hili agano ambalo Mungu anasema sisi tu watoto wa muungwana ambaye agano letu limefanywa katika mlima Calvary, maanake anamaanisha sisi tu uzao wa Sara ambaye agano letu limefanywa na Yesu Kristo katika mlima Calvary, kwa sababu mahali popote ili agano liweze kufanyika lazima damu imwagike, na Yesu anasema hii ndiyo damu ya agano, agano jipya imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi la walio wengi. Kwa hiyo akiwa mlima Calvary, damu yake ilipomwagika, Yesu alilitambulisha agano jipya. Kwa hiyo akatufanya sisi sote ambao tumemwamini yeye kufanyika kuwa wana wa agano lililofanywa katika mlima Calvary na kufanyika kuwa uzao wa muungwana ambaye ni Sara.